Licha ya serikali kuendelea kuwekeza kwenye miradi ya kimaendeleo katika sekta ya elimu msingi na sekondari, lakini bado inadaiwa kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa vyumba vya madarasa, madawati pamoja na vifaa vya kazi kwa ajili ya walimu. Baadhi ya walimu wakuu wa shule zilizopo halmashauri ya Mvomero na Kilosa wamesema kuwa uhitaji wa madarasa ni mkubwa na kusababisha baadhi ya wanafunzi kukosa sehemu za kukaa na kukaa chini wakati wakiwa darasani.
Vyumba vya madarasa mahitaji tunahitaji 34, vilivyopo 15, upungufu 19. Madawati tunahitaji 462, yaliyopo 290, tuna upungufu wa madawati 172. Nyumba za walimu mahitaji 14, zilizopo 4, tuna upungufu wa nyumba 10. Matundu ya vyoo vya walimu mahitaji matundu 4, vilivyopo matundu 2, tuna upungufu wa matundu 2. Matundu ya vyoo vya wasichana wanafunzi mahitaji 22, vilivyopo 16, tuna upungufu wa matundu 6 ya vyoo vya wasichana. Matundu ya vyoo vya wavulana mahitaji 21, vilivyopo 7, tuna upungufu wa matundu 14 ya vyoo vya wavulana.
Ina jumla ya wanafunzi 2379. Shule hii ina jumla ya vyumba vya madarasa 13, japo vitatu ni vibovu na madawati 236. Vyoo vya wanafunzi wavulana matundu 10 na wasichana matundu 13. Pia tunaomba muwe wajumbe wa kuhamasisha wadau wengine kujitolea katika kupunguza na kutatua changamoto ya madawati katika shule hii na wilaya kwa ujumla.
Afisa elimu msingi wilaya ya Mvomero na afisa tawala wilaya ya Kilosa wamekiri uwepo wa changamoto hizo na kuwaomba wadau wa maendeleo kusaidia serikali katika kutatua changamoto zilizopo kwenye maeneo yao ambayo waliwekeza miradi yao ya utoaji huduma.
Ni ukweli usiopingika kwamba halmashauri ya wilaya Mvomero tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa madawati, na wenzetu wa NMB wameliona hili. Mbali na kutoa madawati, wameweza kutoa vifaa vya ujenzi. Ni swala ambalo liko wazi, tuna shortage, tuna upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa. Pamoja na jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, lakini bado havitoshi, kwamba vifaa hivi vilivyotolewa vinapaswa vitunzwe. Nani anayepaswa kutunza vifaa hivi? Uongozi wa shule pamoja na wanafunzi, lakini pia hata wazazi wa wanafunzi ambao wanasoma maeneo haya.
Tuna changamoto ya watoto wetu katika shule hii wanakaa chini. Ni watoto wengi mno wanaokaa chini. Ili waweze kufaulu vizuri, ni lazima wakae kwenye dawati, waweze kuwa na usikivu mzuri, ndipo waweze kufaulu mitihani yao vizuri. Serikali peke yake ina changamoto nyingi sana. Uwezo wa kutoa huduma zote za wananchi pamoja na wanafunzi huwa ni ndogo sana. Pangeni namna gani ya kutatua tatizo hili nyie wenyewe, alafu wadau wakijitokeza waangalie wapi nyie mmekwama.
Kwa upande wake, meneja wa benki ya NMB kanda ya kati Bwana Nsolo Mlozi amesema kuwa wamefanikisha kununua madawati na vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 35 ili kuisaidia serikali na jamii kwenye maeneo yenye uhitaji, ikiwa ni utaratibu wa benki hiyo kurejesha sehemu ya faida kwa jamii.
Tumekabidhi leo katika wilaya ya Mvomero asubuhi vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 25, na sasa hivi tuko hapa katika wilaya ya Kilosa vitu vya thamani ya shilingi milioni 10. Hii ni sehemu ambayo sisi tunajitolea katika maeneo mbalimbali ambayo yana mahitaji kuhakikisha maendeleo ya wananchi katika maeneo haya yanaletwa na sisi. Maombi ni kuomba kuendelea kutunza miundombinu, hasa vifaa ambavyo tunavitoa, kwa sababu vina thamani na vimetengenezwa tunaamini katika ubora. Vikitunzwa vitaweza kuhudumia wanafunzi wengi.
Musa Matias, na hii ni Simamia TV.